Breez Online TV, the world comes to you.
Nishukuru ushirikiano ninaouona katika parokia yenu. Nimeona watu wa madhehebu mbalimbali mnashirikiana nao, ni jambo jema. Kinachohitajika hasa wakati huu wa uchaguzi ni kujua kwamba Kanisa Katoliki halina mfungamano na chama chochote. Na kwa sababu hiyo, kama tunavyoelekeza kila mwaka wa uchaguzi mkuu, kanisa au misikiti tusitumike kama majukwaa ya kuinua wengine na wengine kuwasahau, hasa wanapokuwa wanagombea. Kwa hiyo tuwe watu ambao hatulalii upande wowote, watu wote tunawapenda, lakini tusionyeshe kwamba fulani au upande fulani tunawapenda zaidi kuliko wengine, ili baadaye tusije tukaonekana kwamba tunawagawa watu. Napenda nishukuru Watanzania wote kwa kuhimiza imani kabla na wakati wa uchaguzi na baadaye. Na hayo yote yanafanikiwa kutokana na ushirikiano ambao viongozi ngazi ya jumuiya, ngazi ya parokia na dekania mpaka hadi jimbo mnavyoonyesha. Tunapoonyesha ushirikiano na kudumisha amani, tutapata maendeleo makubwa. Na maendeleo hayo sisi tunasema yeyote ambaye mtamchagua kwa hiari yenu bila kusukumwa na yeyote au kulazimishwa au kurubuniwa kwa njia yoyote, atakuwa kiongozi safi. Na kwa sababu hiyo tuliombee taifa letu, viongozi wote ambao watapita wawe viongozi ambao watatuletea maendeleo. Tunashukuru maendeleo yote yanayofikia taifa letu, yawe yamepitia chama hiki au kile, sisi tunaangalia maendeleo na tunawapongeza wote wanaoleta maendeleo, na tupigie kura wote ambao wana nia ya kuleta maendeleo na wanaonyesha dalili ya kupenda kuleta maendeleo na uwezo wa kufanya hivyo kwa maneno na kwa matendo. Napenda nishukuru watoto wa Kipapa. Naomba msimame, muamshe mikono tuwapongeze. Tuwapigie makofi watoto wa Kipapa. Baba Mtakatifu anasema tu wapende na tuwe nao karibu. Na sasa nawaletea ujumbe ambao unatoka kwa Baraza la Maaskofu kwenu wana parokia Kilimilile, lakini kwa jumla kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Kuna waraka wa Baba Mtakatifu Francisco, nadhani mmeshasikia, furaha ya Injili. Naomba turudie hilo, furaha ya Injili. Tunahimizwa sana na waraka huo wa Baba Mtakatifu kwa kanisa lote duniani kwamba wainjilishaji wote tuwe na ubunifu, tusiendeshe kanisa kwa mazoea. Viongozi wa halmashauri walei, kamati tendaji, na hasa kuanzia jumuiya ndogo ndogo, watu wapewe fursa ya kujadiliana, tunawezaje tukafanya mambo yakawa mazuri zaidi kuliko yalivyo. Sio mtu mmoja simama anawaambia tuende hivi tuende hivi peke yake, bali tukae kuanzia jumuiya hadi vigango hadi parokia, tukipanga uinjilishaji mpya au uendeshaji mpya wa mambo yanayohusu imani na wokovu wa waamini. Na hilo tulifanya, hiyo kazi tulifanye kwa furaha na kwa bidii. Tusitumie mazoea ambayo wakati mwingine yanaturudisha nyuma. Jambo jingine linahusu ujumbe kutoka kwa maaskofu wa Katoliki Tanzania. Juzi nilikuwa Mwanza na ni mahali tulipohitimishia jubilei ya miaka 25 ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu Renatus Nkwande na miaka 125 ya Ukristo katika jimbo kuu la Mwanza, tukiwa huko Ukerewe. Sasa ninachotaka kusema ni nini? Katika kuhitimisha tulisema yafuatayo, na naomba tuzingatie kwamba mwaka 2022, miaka miwili au chini yake, mwaka 2022 si mbali sana, Tanzania itakuwa mwenyekiti wa mkutano mkuu wa AMECEA. AMECEA ni nchi za Kenya, Uganda, Tanzania, Zanzibar, Mauritius, Malawi, Zambia, Sudani ya Kusini na Eritrea. Hizo zote nchi zitakutanikia Tanzania, Dar es Salaam, na tuna jukumu la kuwapokea hao wageni, kuwapatia makazi, yani malazi, chakula na kuendesha shughuli zote za mikutano. Ni shughuli inayotudai fedha nyingi, na kwa kuwa tunayo takriban miaka miwili na ambayo sasa hivi tayari tumeshakata miezi kadhaa, tunaomba tuanze mapema michango. Nimeshukuru tegemeza jimbo mmemaliza. Mungu awabariki sana. Hapa tujipigie makofi. Si jambo dogo kuambiwa fanya hivyo ukatimiza na ukatimiza kwa wakati. Kilimilile mko juu, muendelee hivyo hivyo. Na kwa ajili ya mkutano mkuu huu wa nchi za AMECEA kwa maaskofu wote, tunaomba mwanze mapema. Barua itakufikia, sikuja nayo leo kwa sababu nataka zote barua ziende pamoja wakati mmoja, lakini wameweka humo namba zao za mchango wa mkutano huo mkuu wa miaka miwili itakayokuja mwaka 2022. Kinachohitajika ni kwamba mchango utakuwa unaletwa kwako na wewe mara moja unapeleka kwenye akaunti utakayokuwa umepewa, ili tusije kushindwa kuonesha mkutano huo ambao ni maaskofu wote katika hizo nchi za Afrika Mashariki na Kati. Mungu awabariki parokia yenu na juhudi zenu mnazoonyesha katika kuimarisha imani. Na naomba mtupatie miito zaidi na zaidi, ili mnapofungua vigango vikaongezeka, tupate watawa wa kuhudumia, tupate mabradha wa kuhudumia, lakini pia tupate zaidi mapadre wa kuwapatia neno la Mungu na huduma za kisakramenti. Asanteni sana Kilimilile, muendelee hivyo hivyo. Sasa hivi hakuna asiyejua uimara wenu. Na wale mliochaguliwa viongozi, mjue kwamba taifa linawategemea, na jimbo letu mmechagua vizuri. Na kwa upande wa HAWATA nilikuwa kwenye mkutano mkuu kama mwenyekiti pamoja na wengine katika uchaguzi huo. Makamu wa mwenyekiti Mrs. Rugumila, nadhani wengine mnamfahamu, amechaguliwa kama makamu wa mwenyekiti wa HAWATA Tanzania, na kwa sababu hiyo sifa inarudi kwetu, na muendelee kufanya hivyo. Hata mweka hazina wake ambaye anakaa Dar es Salaam, naye amechaguliwa kuwa mweka hazina wa taifa wa HAWATA, lakini ni mzaliwa wa huku huku. Hayo yanaonyesha kwamba imani ipo na watu wanawaamini. Tuendelee hivyo hivyo kuaminika katika michango, katika imani na katika kusaidia maendeleo yale ya mtangaza Kristo kwa wote, kila mmoja anapokuwa. Asanteni, naona hayo kwa leo yanatosha. Mungu awabariki sana. Kilimilile tunawapenda sana.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.